Karibu sana kwenye Ujasiriamali siku ya leo msikilizaji, naenda kukuelekeza namna ya kutengeneza sabuni za miche, na sabuni za miche ambazo tunaenda kuangazia siku ya leo ni sabuni za miche za pinki. Asante sana kwanza kabisa kwa kuweza kuwasha video hii, na hautajutia kwa sababu ya kile ambacho naenda kukiona katika video hii ya siku ya leo. Kumbuka kwamba tumekuwa tukielekeza fursa mbalimbali za ujasiriamali, na siku ya leo tuko katika zoezi la kuzalisha sabuni za miche, na miche ambayo tunaangalia leo ni miche ya rangi ya pinki. Asante sana. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises Limited. Kama unapenda ujasiriamali basi unaweza ukasubscribe zaidi, kwa sababu kazi yangu kubwa ni kukuletea fursa mbalimbali za ujasiriamali, za kujifunza bidhaa mbalimbali. Lakini pia sikuishia hapo, nimeweza kukuandalia kitabu cha ujasiriamali ni ajira. Mimi naweza nikasema ujasiriamali ni zaidi ya ajira, kwa sababu unaweza ukajifunza kutengeneza bidhaa na ukaifanya katika hali isiyokuwa ya kawaida, ikakuletea matokeo makubwa na kukuweza kukupatia tija kubwa zaidi sokoni, na ukabadilisha aina ya kipato chako kutoka cha nyuma na kile ambacho utakipata baada ya kuanzisha projekti yako ya sabuni. Kwa hiyo namna nzuri ambayo unaweza ukanufaika na mafunzo yetu, kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kujipatia mafunzo moja kwa moja direct kupitia WhatsApp, WhatsApp namba 0783 500 971. Narudia hizo namba 0783 500 971. Ikiwa utapenda kujifunza, basi tutakupa miongozo mbalimbali ya namna ambavyo unaweza ukashiriki mafunzo yetu kupitia WhatsApp group. Lakini pia tukuishia hapo, ukihitaji kupata kitabu chako, nakala yako, kuna hard copy na kuna soft copy. Hard copy utatumiwa kwa njia ya basi popote pale ulipo kwa uaminifu mkubwa. Lakini pia soft copy utatumiwa kupitia device yako, either simu, tablet au smartphone au PC, pia kompyuta na device nyingine ambazo zinatumika kulingana na teknolojia inavyozidi kupanuka. Kwa hiyo msikilizaji, nachotaka kusema ni kwamba ikiwa unapenda kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio makubwa, cha kwanza lazima uthubutu na uchukue hatua. Lakini jambo lingine, lazima ujikubali kwamba wewe si mtu wa kawaida, unaweza kufanya hata yale ambayo yalishindikana kufanywa na watu wengine. Haijalishi kama watu 10 wamesema wewe hautaweza. Ikiwa wewe mwenyewe utajikubali na kuona kwamba mimi ninaweza, basi tambua kwamba hilo limekwisha. Narudia tena, ikiwa watu 1000 watasema juu yako kwamba hauwezi kufanya chochote, na wewe mwenyewe ukajikubali na kuona kwamba wewe unaweza, hakika hilo limekwisha kukamilika. Kikubwa ni vile unavyoona wewe, na vile unavyoona wewe, jaribu kuchukua hatua kulingana na vile unavyoona na kuamini yale maamuzi yako siku zote, kwa sababu ujasiriamali ni pamoja na kuwa jasiri na kuweza kuziishi zile ndoto zako ambazo unazipenda. Msikilizaji, asante sana. Kumbuka kwamba siku ya jana nilionyesha namna ya kukoroga hii sabuni, na siku ya leo video ambayo ilipita nilionyesha namna ambavyo unaweza ukatoa sabuni yako kwenye mold, lakini pia nikaonyesha namna ambavyo unaweza ukareki hizi slice. Nimeonyesha namna ya kukata slice, lakini hapa nimepandisha hizi slice juu ya meza. Hii meza sio ya kawaida msikilizaji. Hii ni meza, lakini pia ni mashine ya kuweza kukata sabuni zetu. Sabuni zetu ambazo tunaweza tukakata ni sabuni za miche aina ya pinki, kwa sababu tulizalisha sabuni za blue, tukazalisha za njano, tukazalisha nyeupe. Sasa siku ya leo tuko katika zoezi la kuzalisha sabuni hizi za pinki. Unaweza ukaona wakati unazalisha pia unaweza ukakagua quality ya bidhaa yako. Miche imenyoka kabisa msikilizaji, na tumekata kwa kutumia hiyo mashine yetu. Na unapaswa kukata hivi, unashika ile donge hivi, alafu unasukuma taratibu vizuri kabisa kwa kuzingatia kile kipimo ambacho umekiweka kwenye ile kamba. Ile kamba inakuwa inakata. Yes. Karibu sana. Una changamoto yoyote ya kijasiriamali? Karibu tuwasiliane. Hatua itakayofuata baada ya hapa, basi tutaenda kuonyesha video nyingine ambayo inaonyesha jinsi ya kuweza kuweka chapa ya mtengenezaji, chapa au nembo. Jina lingine tunaweza kusema ni muhuri. Kwa hiyo tunazipiga muhuri, zeni tunazipaki na tunazipeleka sokoni vizuri kabisa zikiwa zina muonekano mzuri. Karibu sana kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali siku zote ni ajira. Watu wengi Tunapenda kukatishana tamaa, lakini mimi napenda kukuambia kwamba unaweza. Hakika ipo siku utaweza na wewe. Asante kwa kunifuatilia.